Niko njema kwa kweli, muda mrefu leo niko live.
Bana, muda mrefu sana. Umepotelea wapi au umeolewa au umefungiwa?
Wewe si mwanangu, hujui mama yako yuko wapi
Mama, sasa taarifa za mama muda mwingine ananificha. Mimi najua mama yupo nyumbani.
na anafanya nini?
Anaumwa.
Haya, umemaliza sasa. Nilikuwa naumwa jamani, sijafungiwa wala sijaolewa bado bado.
Bado bado. Uko vizuri lakini.
Mungu mwema, nashukuru naendelea vizuri na leo hii niko timamu kabisa, nimekuja kuishuhudia dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar.
Umeona hii sikupite.
Kwa kweli haiwezi kunipita, huenda hata ni ile nguvu ya ushindi iko miguuni mwangu. Kanyaga tu mguu hapo, unashangaa ngoma imeitika.
Watu hawa hapa.
Yeah.
Unajisikiaje umefika hapa? Umetazama namna ambavyo mpaka sasa hivi mashabiki wameweza kujitokeza, watu wananunua tiketi. Mechi ni saa 2 usiku.
Kiukweli nimefika hapa nimefarijika kwanza, watu ni wengi, mwitikio ni mkubwa. Dabi imeitika. Naamini hakuna aliyetarajia kiharaka haraka kama kunaweza kuwa na dabi mbili ndani ya wiki moja, lakini Wazanzibari wanafurahi na Wabara nao pia tunafurahi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, unaona watu wanakata tiketi kwa wingi. Hii yote ni hamasa kuelekea mchezo wetu wa jioni, na hamasa imekuwa mapema sana, na ukishaona hamasa imekuwa mapema sana ni kwamba mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo tunasubiri lile dude linakuja kupigwa hiyo mida ya saa 2, na tusema wamelipeleka mbali. Yaani mechi kama ile unaweka hata saa 11 jioni, saa 2 usiku ni mbali, parefu sana.
Mbili parefu.
Yaani unakaa kidogo, unainuka, yaani mpaka hamu inakata.
Unasubiri mpaka hamu inakata.
Lakini sio mbaya kwa sababu ni dabi, tunasubiri na tunasikilizia. Naamini mambo mazuri yanakuja hapo mida ya jioni.
Mechi ngumu kiasi gani? Mlikutana hapa kwenye ligi bila magoli, sare ikapatikana hapa. Leo ni kombe lipo uwanjani. Aidha mmoja alie, mwingine acheke.
Yaani leo ni afe kipa afe beki, mmoja abebe mmoja arudi analia, na atakayelia ajue confidence ndio imeishia hapa. Kwa hiyo sio mechi rahisi sana kwetu, kama unavyojua timu mbili Simba na Yanga zinapokutana ni mechi yenye ushindani mkubwa, kila mmoja akitafuta umwamba mbele ya mwenzake. Kwa hiyo vikosi vinakuja kitofauti zaidi, lakini naamini kocha wetu Steve Barker amejipanga vizuri. Na hii sio dabi yake ya kwanza, ni dabi ya pili. Na ukiangalia dabi iliyopita ndo kocha ambaye ameleta mfumo wa tofauti kwenye misimu ya hapa karibuni tunapokutana na mpinzani wetu. Kwa hiyo sina shaka sana, naamini kwa kikosi chetu cha Simba Sports Club, kwa sababu sijasikia kama kuna majeruhi wowote wale, mpira linaenda kutembea sana, 90%, 95 kwenda 98, naamini kombe tunakuja kulichukua mbele ya mtani wetu.
Mtani naye hayuko vibaya.
Najua hayupo vibaya, lakini kwa sasa hivi inabidi tujisifie tu kwa hatua tulofikia. Sisi wenyewe hatukuaga vizuri sana, lakini sasa hivi tupo vizuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kikosi kinazidi kubadilika, wachezaji wanazidi kupambana, muunganiko unazidi kuwepo. Kwa hiyo sina shaka. Ni mechi ngumu, mechi ambayo yenye mvuto mkubwa. Kikubwa tu waingie kwa nidhamu, kila timu ingie kwa nidhamu kwa kumheshimu mwenzake, ili pia tuenjoy burudani. Lakini yote 9-10 lazima tuwe na waamuzi waliokuwa bora. Mechi kama hizi huwa mara nyingi zinaamuliwa na waamuzi nje ya uwanja. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo havipendezi. Sasa tukipata mwamuzi aliyokuwa bora, kila mchezaji akaingia akijua kazi yake nini anaenda kufanya, na mimi nitaenjoy burudani, tutaenjoy dabi iliyokuwa nzuri katika mashindano haya ya Muungano Cup, na atakayeibuka ubingwa ambaye ni Simba Sports Club ataibuka kidedea akiwa vizuri zaidi.
Najiamini sana.
Vibaya mno. Kujiamini ni lazima. Nina kikosi murwa, nina winga zangu za kumwaga pale mbele. Kwa hiyo sina shaka. Yaani sina shaka kabisa.
Kina Ribase, Anicet Oura.
Wewe umemuona kwanza umemuona Mpanzu, umemuona Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Chama amezaliwa upya. Yaani umri ungekuwa unarudi nyuma, yule atakuwa na miaka 25 yule.
Ningerudisha umri wa Chama.
Yaani ungerudi nyuma, lakini tuna Libasse Gueye, tuna Anicet Oura, wachezaji wengi, tuna Kagoma pale katikati, dimba nafikiri linaenda kutulia vizuri. Lakini pia hata nafasi ya kipa inabidi kidogo aweke utulivu fulani hivi.
Leo Kasali yani.
Mamadou Tanja Kasali leo anatakiwa kuanza, ni muhimu sana. Hii ni dabi. Yule naye anakuwa na mistake kadha kadha, inatakiwa sasa makocha wale wa magolikipa wazungumze naye. Kuna sometimes mikono kama ina shake au miguu, yani awe active, akili, mwili, mikono vyote viwe sehemu moja. Hii ni dabi, asifanye masiara hata kidogo, sababu mimi mpaka leo nakumbukaga lile goli tulopigwa na Pamba Jiji kule. Kuna muda unaweza kumlaumu, kuna muda unaweza kusema lakini sometimes mistake zinatokea, ila kwenye dabi hatutakagi mistake.
Nitamkataa. Namwambia kabisa.
Lakini pale beki zetu za nyuma tuna kina Toure, tuna kina Rushine Rock, mambo ni mazuri, yani tunaenda kuenjoy burudani. Yani umeona ile mechi ya juzi tuliocheza na Mlandege, Kipindi cha kwanza tulianza tukastay, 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 tukasogea kidogo, tukaanza kurecover, wakaingia vyuma. Ngoma ilikuwa ya moto, unaomba mpira usiishe. Huyo Chama mama, sio mchezo.
Wanasema Allan Okello Starboy amezaliwa upya.
Ah, yule ni machachari tu, hamna kuzaliwa wala nini. Mimi Allan Okello nilimuona afu nilimshuhudiaga sana kwenye, I mean ilikuwa AFCON.
AFCON.
Ya, nilimshuhudia. Ah, ni mchezaji ambaye akitulia ana kitu fulani mguuni, lakini ana wenge fulani, yani kama anaitaka namba 10, kama anaitaka winga pembeni, yani haeleweki eneo lake sahihi ni lipi. Lois tumemtuliza kati pale kwa Rushine Diro au Toure.
Nampa Toure.
Toure yule hatari yule. Yule amekuja kutufanya sisi tumerelax sasa hivi. Sisi tukawa tukisikia beki ya nyuma unaweza Rushine pale anaweza kukaa na nani baada ya kuumia kina nani yule?
Nangu na
Kina Nangu, ehe, na Hamza. Kwa hiyo tunakuwa tunapata wasiwasi kidogo, lakini kwa sasa hivi bwana tuko vizuri. Tusiogope, tuko vizuri. Na tunaamini dabi mbili ndani ya wiki moja tunaenda kuzichinja zote